Niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari msemo wako anachanganyikiwaga sana akisikia nyimbo za Diamond. Sijui kwa nini.
Vibaya sana. Anamuelewa yani, yuko damuni. Yani yuko damuni, anatamanigi yani ile mzuku ukipanda hata nguo navua. Acha uongo jamani navua. Acha uongo jamani navua. Kwa hiyo akimwonaga Mondi anapataga mzuka fulani hivi. Yani kitu fulani kinamuingia yani sasa yani wimbo ni wa mpenzi wangu, yani namjua ndani na nje. Anafurahi sana kiukweli.
Yaani Zari anachanganyikiwaga sana bwana akimuona nani.
Nimpenda.
Sasa unaona kama hapo ndugu yangu hadi anatunisha chupi mwanangu.
Yes, ushaona na kuona hayo. Mbona mimi kwa sijaona?
Wewe hujaona wakati na inafunuka kabisa.
Sijaona kabisa mimi. Trust me. Sijaona. Unapenda mambo haya.
Lakini umeona sasa.
Sijaona, si ndio nipo natafuta sehemu.
Sio nakwambia hiyo hapo umeona?
Ni aina gani kwa rangi gani?
Nyeusi.
Yaani macho yangu labda ni mabovu.
Ni mwanangu sasa inakuwaje? Lakini ana watoto sana watoto lakini mwanangu.
Anaonyesha nguo ya ndani, sio mbaya, si uzungu mwingi sana. Sio mbaya.
Yaani unajua mimi nimemwangalia Zari sawa? Alafu nikasema huyu ni mama ana watoto akina Pinto wale, unajua sisi tukitembea nao kina Pinto leo kusema Jimeti na nini.
Rafael Ejmeti hawa.
Sasa nasema ndo mama yetu sasa ana nani hivyo. Naweza katoka kwenye mitandao ya kijamii kabisa. Sasa mimi bwana
Hamna, lakini hapo kuna mbaya nini? Tuulize Kikenya, mbaya nini?
Mwangu maza mwanangu.
Kwani hapo kuna kitu gani kibaya ambacho umekiona wewe? Kitu gani ambacho umekiona kwamba kipi hapo ulichokiona?
Unajua nguo ndio maana kiitwa nguo ya siri. Nguo ya ndani, yani nguo ya ndani, yani maana yake haitakiwi kuonekana na nani.
Sasa hako kanguo kwa sababu si unajua kwanza mimi naona kama vile sio hiyo nguo unaoisema wewe. Mimi naona kama vile sioni vizuri.
So hapa kwa kweli ni hatari sana. Lakini ni furaha ambayo waga anapitiliza kusikia ngoma za Diamond.
Akisikia ngoma za Mondi. Lakini pia maisha tu anaoishi Zari ni kawaida kwa sababu sometimes yupo home na swim na watoto wapo, so unajua zile aishakuwa ni wa hivyo.
Nasema maisha umeshazoea eti
Unajua kuna maisha fulani ambayo washazoea. Kwa hiyo hata mama akimuona nguo ya si nguo ya ndani washtuke, waone si ni washta, hapana tu normal tu, yule ni mama yetu vile au ni watoto wangu huyo. Yaani unajua aweza kana nini. Alafu by the way unajua yeye mwenyewe hako hicho kitu kimetokea tu, sio kama alikuwa amekusudia kufanya hivyo. Unajua sema alikuwa anachukua kamera, alikuwa anachukua mshategesha hivi kamera kwa Zari.
au kama mkono kalinyanyuka vibaya na nguo.
Yani vibati, yani sio kama eti kafanya makusudi, yani ile tu ashika tu hivi. Yani sidhani kama Zari acha ni ai, kwa sababu kama angenanili unacheki tu jinsi anavyoenda tu anashika hivi, afu kanguo ni kafupi, nguo ikajikuta inaonekana ile ya ndani. Kanguo ni kafupi, yani ukigusa tu kidogo kinaonekana kitu cha ndani. Kwa hiyo sio kama alifanya makusudi.
Kwa hiyo haka kanguo ka nje yani kapo ni kama kiegesheo tu.
Yani hapo si unajua watoto, si watoto wa Kiganda hawa si wote hawa.
Watoto wa Kiganda. Kuna mwingine huyu ambaye yuko karibu sijui na chuma hii.
Yani hapa si yani ndo yani hamna mtu tayari. Yani mzuka juu ya mzuka.
Hapo nali gumu eti. Lake gumu mwanangu.
Wanajitahidi lakini wapi? Tayari sana wamekutana Waganda wote humo kwenye si ni hii ni
Cheki huyu hapa wa mwanzo huyu. Anaruka na kuruka lakini
hamna kazi. Hamna kazi.
yaani huyu hapa hata alitikisika tu. Sijui anacheza nini huyu.
Yani hata wimbo si yani
Jamani huyu wa mwanzo huyu karibu na Zari hapo anacheza nini?
ni hatari sana. Na walikuwa kwa masuala ma event kubwa sana ile.
Lakini
Walikuwa wanakula bata.
kwa nakula bata na nini.
Mambo ya white, ma white party nini yote. Mtakuwa mje na nguo nyeupe. Mtaki tuone kitu cheusi sisi.
Zari anapenda sana nguo nyeupe. Penda sana nguo nyeupe mdada.
Yeah, of course, of course.
Katika vitu ambavyo anavipenda sana ni nguo nyeupe.
Okay? Nguo nyeupe.
Lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi na nini ni Zari kuonesha hiyo chupi na nini. Mtu
Nguo ya ndani bana. Unapenda kuita nguo hivyo ndugu yangu.
si ndio jina lake?
Nguo ya ndani. Unapenda kuita nguo ya ndani hiyo.
Si ndio chupi?
Mtu akisema tu nguo ya ndani anajiongeze mwenyewe. Ukitaja hivyo unakosea.
Sasa kuna mdada eti mmoja eti anasemaje hivi? Kama ni nguo nyeusi kila mmoja anapendeza. Wana maana gani? Eti kila mdada anapendeza akivaa chupi nyeusi.
Nguo nyeusi ya ndani. Unatumia tafsida. Hujasoma Kiswahili eh? Hujasoma Kiswahili? Unasema nataka nenda chooni. Kufanya nini? Unataja na tendo lile nenda. Unaomba tumia tafsida wewe, nenda kujisaidia. Ndio maana ikipo ile kupunguza kwa maneno.
Huyu hapa sasa kwamba basi tuseme nguo ya ndani eti kwamba chupi nyeusi kila mwanamke inampendeza, tena kila mwanamke yuko nayo.
Okay? Kwamba inampendeza na kila mwanamke anayo.
Sasa sijui kwa lakini pia wanasema kwamba nyeusi inaonyesha unakuwa sio msafi sijui nini.
Anajiita Aziza. Uchafu wetu. Sio unakumbuka na walivyomdili Diva.
Nani? Kwa amevaa bra, kwa amevaa kabla kake nini keusi, sema nyeusi si nini uchafu, mara ndani na nguo.
Siku ile
Kwa hiyo nyeusi ni nguo ambayo pia ni common sana useme.
eti alivyo hapendi kufua nguo za ndani akaona bora avae nyeusi.
Jamani, watu wana mambo. Eti hapendi kuvaa nguo kufua nguo za ndani.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, mbona kavaa nguo nyeusi akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba yani ni kwa sababu kwamba Bongo Nyoso mnaambiwa Zari anajua kucheza, nyie mnaangalia chupi. Huyu jamaa anasemaje eti hivi? Eti Zari anacheza vizuri nyie. Mwenye peji ndo ameandika hivyo. Eti Zari anajua kucheza vizuri nyie.
Lakini wenyewe wanaangalia vitu vingine kabisa, yani unataka kutuhamisha, unataka kutuondoa concentration yetu. Hatuwezi kusahau.
Sasa kwamba kumbuka hata akivaa nyeusi sio ya 200 kama mademu wa huku kwetu Buza.
Jamani, hapana bana, msijishushe. Zari yeye mwenyewe anasema kwamba yeye huwa anavaa vitu vya kawaida kwa sababu kama hicho hata 100,000 labda hata 50,000, amna kuta hata 5,000 tu, 10,000, 15,000, 20,000 tu kama za tu za wapenzi wetu wanazovaa huku za kawaida.
Anavaga vitu vya kawaida. Kwa hata kusema hiyo chupi milioni hata 5.
Sasa unataka eti Zari atakuwa anavaa za 20,000, za 100,000, 200,000? Hapana bana. As long as tu ina.
Nakumbuka kipindi kile, japokuwa sitaki kukumbushia, lakini tunasema tu mfano wetu.
Okay?
Kipindi kile Nandy, unakumbuka alivyomchambaga?
Ya, ile nguo yake nguo imelegea, nini ile nguo limetepeta.
Akasema tumba. Watu wabongo.
Yes. Wakati mtu anakutana, unajua kila mtu sio kila siku moja nimeenda nilikuwa benki juzi kati hivi. Kuna mshikaji mmoja, tela moja mfanyakazi wa benki akatoka, mshikaji mmoja bishoka ng'aa nini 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 nini. Akawa anajinyosha hivi. Sasa kujinyosha hivi kwa nyuma box yake imeisha yote. Akasema namna gani huyu mshikaji, alafu msafi, yani yuko fresh hivi.
Nje.
Anajinyosha hivi. Oh! Alafu ile shati kama imepanda juu, alafu huku nyuma box yake imeshanika. Akasema namna gani huyu jamani? Sio nilikuwa tu mimi pale na mama mmoja hivi mkubwa, lakini masi naye aliona. Nikasema sasa kumbe sometimes kumbe ni siri ya ndani, kuchapiwa ni siri ya genge. Nikasema haya bana brother hisi, lakini katoka mle benki hapo anajipiga meo nini pale nje, afu ananukia kinyama marashi hatari, afu kapiga oh, ajinyosha hivi.
Jamaa bishoke loba.
Shati kapanda, afu box huku nyuma imeisha. Akasema namna gani brother? Benki tela, mfanya kazi wa benki.
Ah, ni benki tena kabisa.
Yeah. Anatoka mle, sio kama ametoka mle kufanya kazi na amevaa majezi kabisa nini, mfanyakazi wa mle nini, na mfahamu pia namuonaona sana. Sema brother mbona hivi sasa? Kwa nini yani? Kwa nini?
Mwanangu akikusikia mwanangu lakini atajijua na atafanya kazi.
Sijamtaja jina na Japo sijataja hata benki ni benki gani, kwa hiyo benki ni nyingi.